Katika siku za lala salama kabla ya uchaguzi mkuu, muungano wa Azimio One Kenya ulitua kaunti ya Kisii eneo la Marani.
Tunataka tarehe 9 hii alfajiri mnarauka mapema, alafu mnaanza mnakwenda kupiga kura pamoja.
Kinara wa muungano huo akitoa ahadi kwa wakazi wa Kisii kwamba serikali yake inanuia kuleta ukombozi wa nchi kutokana na ufisadi na uporaji wa mali ya umma. Alisema serikali yake itahakikisha ushuru wa nchi umetumiwa ipasavyo.
Tumeambia Wakenya kwamba tuko na adui wanne wakubwa ya Wakenya: ugonjwa, ujinga, umaskini na ufisadi. Ufisadi. Ufisadi ndio inazuia sisi kupigana na wale maadui watatu. Kuna tangu zamani walikuwa wanasema tunataka kupigana na adui watatu: ignorance, poverty and disease. Lakini mpaka miaka 90 sasa hawajaweza kumaliza hao maadui watatu. Kwa sababu gani? Ya hii manne inaitwa ufisadi. Ufisadi inatoa pesa kwa hazina ya serikali inaweka kwa mfuko ya watu binafsi.
Na kwa kuwa inaaminika wapinzani wake wa karibu wameeneza mizizi yao katika eneo hilo, Raila na wandani wake wakiwarai wapiga kura kujitokeza kwa wingi ili kuupa mrengo huo ushindi.
Unataka nifinywe? Unataka nifinywe? Umekataa? Kwa mimi nataka iwe Azimio six piece kutoka chini mpaka juu, sawa? Nikisema semeni Azimio.
Haya yakitokea, Raila alijaribu kusuluhisha ugomvi ambao umekuwepo baina ya wawaniaji wa ugavana katika kaunti ya Kisii wakiongozwa na Simba Arati wa ODM na gavana wa Kisii James Ongwae, wote wakiraiwa kueneza siasa zao bila chuki.
Lakini mimi nimwambia yeye kama yeye anawania kiti ya gavana awanie, lakini aheshimu wengine. Na